Miili ya vijana wawili, Nicholas Maithia mwenye umri wa miaka 18 na Asman Kamau, waliodaiwa kutupwa kwenye mto baada ya kufungwa kwa pingu. Miili yao ilipatikana usiku wa kuamkia leo. Wakazi wa Ithanga na Gatanga usiku wa jana walifanikiwa kuopoa miili hiyo, kama anavyotuarifu Weru Mwangi kutoka Thika.
Miili ya vijana wawili, Nicholas Maithia wa miaka 18 na Asman Kamau wa miaka 22 kutoka Ithanga eneo bunge la Gatanga waliodaiwa kutupwa mtoni kama wamefungwa mikono kwa pingu ilipatikana jana jioni baada ya wiki moja ya kuisaka. Wenyeji wakidai kuwa mwili mmoja ulikuwa na pingu mkono wa kushoto ili hali wa pili ulikuwa na alama kali za kukelezwa na pingu.
Na tukaona wenye wanajua kuogelea waogelee, tuanze kutafuta mili juu hatuna suluhisho na tunataka hiyo mili. Wakaingia kwa maji wakatafuta wakatafuta, tukafika huko chini ndio tulipata, tukifika huko mbele tukapata mwili mmoja. Huo mwili ulikuwa ni kama umeoza, acha niseme ni kama umeoza, na ulikuwa huo mwili ulikuwa ni wa brother.
Ni madai ambayo yameendelea kuzua taharuki eneo hilo kati ya wananchi na chifu na naibu wake wanaoshukiwa kutekeleza tendo hilo.
Huyo mtoto ni mimi nimelea, hata niliacha shule nikamlea. Kwanza ile kitu inashangaza mpaka watu wa hii eneo hii ya Rubiru ni kwa sababu ya huyu Kamau na Niko. Juu yule mtu wa kwanza kukufa na pingu alikuwa Dedad Kimanthi, naye alikuwa anapigania hii mashamba hii mnaona mkirusha watoto wenyewe kwa maji.
Wenyeji hawa wanaotaka haki ya vijana hawa wawili ipatikane wanadai polisi walitoa pingu hizo katika mwili wa kijana mmoja na kukiri kuwa wao waliziona na kuzipiga picha kama ushahidi.
Pingu hata kama walitoa jana, tunadhibitishwa kwamba kuna jamaa wengine walikuja na akapiga hiyo picha akiwa na hizo pingu. So haki hata kama atasema hakuwa na pingu, si tunadhibitishwa kwamba alikuwa na pingu juu sisi wenyewe tulimpiga picha akiwa na pingu.
Wenyeji wakisema wamekerwa na tendo hili la kinyama na kutaka wahusika wachukuliwe hatua kali za sheria na haki ya wanao itendeke.
Juu watoto si wanyama, si umbwa. Polisi anafaa akishika mtu ampeleke polisi, si kumtupa kwa maji. Kwa maji si polisi. So sisi tunataka haki ya watoto wetu.
Kulingana na kamanda wa polisi eneo bunge la Gatanga, Benson Mushemi, katika mahojiano kwa njia ya simu, amesema kesi hii inachunguzwa na maafisa wa DCI. Kwa sasa miili ya wawili hawa iko katika chumba cha kuhifadhia maiti cha General Kago mjini Thika. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Ithanga eneo bunge la Gatanga, mimi ni Weru Mwangi.